Bana, hii ni Baharia TV na tumefika hapa kona za mkoa kwa ajili ya Kubwa Kuliko season ya tano, msimu wa tano wa Kubwa Kuliko, moja kati ya event kubwa ndani ya Mbeya City ambayo huwa inafanyika. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya coverage kwa sababu pia kuna ugeni ambao umefika hapa hii leo, watu kutoka South Africa, bila shaka utawatazama hapa na utawaona, ambao wamekuja kuangalia eneo hili na wamevutiwa na eneo hili kwa ajili pia ya kufanya uwekezaji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hawa jamaa katika season hii ya tano watakuwepo. Kwa hiyo uwepo wao kutoka South Africa, magari yao watakuja nayo, drifting itakuwa balaa kabisa. Ukikosa msimu huu utakuwa umekosa mambo mengi sana. Baharia TV tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza nao, utawasikia wakizungumza experience yao na namna ambavyo wamechukulia eneo hili, lakini pia tutazungumza na Kikunizo ambaye ni mwandaaji wa event hii na wadau wengine ambao watakuwepo hapa. Endelea kutufuatilia Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Okay, I'm with Isaac Beers at the TFS Viewpoint Kawetire Ecotourism, and he's all the way from South Africa, and he's gonna give us his experience after taking a little tour at the viewpoint.
Okay.
The main thing he's gonna tell us his experience at the place and what is in his mind that they're gonna do about drifting and spinning cars at this place.
Yeah, spinning, definitely.
Isaac, tell us.
How are you guys? I'm Isaac, all the way from South Africa. I stay in Johannesburg, also in Mpumalanga. Yeah, we came here to view the place. We actually amazed about how the place looked like. This place is beautiful, guys. According to what I've seen or to what I know, this place also can be good for spinning and drifting. Just like you guys in Tanzania, you've got Skyline, you've got also the Altezza, most of the rear wheel drive. If you can put a tar at the back, that side where we actually view the place, that place is good for drifting, guys.
Sure.
I think the communities around the area can also support and come see the place or come and view other cars. Also, where there is the entrance is also good for car shows, like cars that are beautiful. I saw a lot of beautiful cars here in Arusha, in some of the places where we passed through when we were coming from Kenya. This place is good also for families. Yeah, families can come with their kids. It's very friendly as far as I see. There are a lot of signs, a lot of steps. So even if you're not fit enough, you can easily walk, you understand?
Yeah,
So I think those who don't like drifting can also view nice cars, then come and relax. Just here where we are. Also where my car has parked is also a good placement for VIPs to just relax and have this nice view of the agriculture and other communities around the area. This place is very, very beautiful, man.
sure.
We're also looking forward to bring more guys. We're also looking forward to bring more cars to come view here, because we also love the place.
Sure. We're expecting
I think more South African or more other people from other countries, yeah, from other countries, or even here in Tanzania, people who didn't know about the place, come, guys, come view the place, come be with us.
Oh, is well known as Boss TTTRS, all the way from South Africa. And he get his little tour at the TFS Kawetire Ecotourism Viewpoint. Mr. Bongi, karibu.
Hello, thank you.
Anyways, give us your experience after taking a little tour about this place.
Oh, this place is amazing. It's beautiful. I can see the event, and then we'll do a lot of amazing stuff here. I love it. It's breathtaking. It's one of a kind experience. I've never been to a place like this like this in Africa. It feels like this is actually a very special place. I love it.
Okay, that's great. Anyways, you've been shown some of the past places that people used to take car spinning and drifting.
Spinning is, yeah.
What's your suggestions? What if you were you? You have seen the place. What changes can you make or suggest about the place?
Okay, what changes I can make a suggest about the place is that number one, we need a tarmac for the spinning, and also the way you actually spinning there at the back. I don't think that's a better place for spinning. There's another bigger place that side for spinning.
Okay, That's great. That's great.
Mimi nasema sasa hivi tunataka tuweke nguvu ya vitu tofauti na miaka yote. Kwanza tunaleta drifters kutoka nje. Nikisema kutoka nje, sio nje ya wilaya, nje ya mkoa, ni nje ya nchi. Tuna watu kutoka South Africa, tuna watu kutoka Kenya, ndo tumekuja nao huku kwa mara ya kwanza. Tumekuja kuonyesha eneo letu, wamelipenda. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 6 watakuwa tayari wamefika hapa Mbeya kwa ajili ya kuonyesha utofauti. Tushazoea drifters wa hapa hapa Mbeya, lakini sasa hivi tutachukua kutoka nje ya nchi. Yeah.
Tumeona chuma kimoja pale wakati tunakuja huku ni balaa. Gari kabisa, ni mtu akiona unajua hii kidrift hii ni balaa. Nizungumzia kidogo kuhusiana na hao jamaa, ilikuwaje mpaka wakaona Kubwa Kuliko na wamependa kitu gani na wanatamani kuweka nini kwenye Kubwa Kuliko?
Yeah, hawa jamaa walituona kwanza Instagram kwenye social media, wakawa wanapenda, wakujua kama wao walijua labda zile zinafanyika nchi nyingine Zimbabwe na nini. Kwa hiyo tatizo sisi tuna post tunaandika captions za Kiswahili. Kwa hiyo baadaye kuanza kuuliza uliza wakaambia bana, hii kuna sehemu inaitwa Mbeya. Kwa hiyo wakapiga hesabu kutoka Mbeya mpaka Sauzi ni sio mbali sana. Wakaamua waje, walikuwa wanakuja kama kutalii hivi. Kwa hiyo wakakumbuka wale jamaa wako hapa, wakatupigia simu, wakawa wamekuja na hiyo gari moja kwa ajili ya kutuonyesha sample tu. Just imagine mtu kajaza mafuta yake, kaja kaleta gari kama sample. Sisi tuje tuione na tu, yani ndo nimeona tofauti. Sisi tulikuwa na drift ya Corolla, tuna drift ya Mark II, kumbe gari tunazitesa, yani sio special kwa ajili ya drifting. Kwa hiyo sasa hivi tunapata gari special kabisa kwa ajili ya drifting. Yeah.
So, burudani pia itakuwa heavy hapa.
Yeah, burudani itakuwa heavy sana na utofauti ni mkubwa kwa upande wa kudrift, kwa sababu event inabebwa na drifting. Ya hayo mengine inakuwaga ni extra.
Salama tu.
Wanakuita nani na unapatikana wapi?
Wananiita bado kufa, napatikana Chunya.
Bado Kufa. Hivi kwa nini bado kufa hivi?
Ah, stori ndefu. Stori ndefu.
Kwa ufupi tu.
Ah, kiufupi itachukua muda mrefu, achana nayo.
Bado Kufa kutoka Chunya. Una deal na nini mzee wangu?
Hapa mimi nadili na madini, huwa nadili na vigrosari vidogodogo. Ndio, ndio.
Unazungumziaje mashindano au tamasha hili kubwa la Kubwa Kuliko na tunaelekea season 5?
Ah, nadhani wanangu wa Chunya wanaelewa mtiti wa hapa. Huwa tukiandaga sisi huwa hatufanye mchezo. Huwa tunaamsha kweli kweli. Ila saizi naona umetuletea yule mtata atatusumbua.
Mmeanza kuogopa mapema?
Ah, hamna. Ngoja tufike siku. Huwa si hatuongei sana.
So mmeshaanza kujipanga, maana ni mwezi ujao tu mzee wangu. Siku zenyewe zimeshaisha hivi.
Sisi hata wiki ukituambia tunajipanga. Hata wiki tu. Ndio, ndio.
Geng lako kama watu wangapi hivi ambao unaliaminia na mnakuja kwa kikiwasha hapa?
Anaweza kafika hata 1000. Hata 1000 atafika hapa. Kadogo. Nitakuwa mnaongezea eneo.
Bana, tuongeze eneo.
Ongezeni eneo hapa hata banda likuwe ile. Ndio, ndio.
Unahisi msimu utakuwaje ukilinganisha na misimu ambayo imepita?
Na hisi itakuwa kubwa kuliko, yani itazidi.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wengi walikosa ile wakaipanda inayofuata.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.